Ya Mannanu Karima wahshurna ma'ahuma fil qiyama. Allah dhaifu faqiru ibn Nasiri ahuwa muhtaj hudhura Nabi al-Hadir. نعم طبعا. بسم الله الرحمن الرحيم. أحييكم بالسلام العاطرة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa nyingi niamihi aljazila alaina. Ikhwata al-iman, leo tuna maendelezo ya tasawufu, lakini tulipo ni katika ishtiqaqu tasawufu, pasuko ama chimbuko la tasawufu. Ishtiqaq ni pasuko la tasawufu. Tasawufu ni katika asma'u tashaqqaq, ni majina yanayopasuka katika sifa ama hali fulani, ndiyo ishtiqaq. Mushtaqatun min as-sifa au min as-sufa. Tasawufu ni ismu mushtaqa, masdar hiyo ni jina ambalo kwalo laonyesha mapasuko ya sifa ya zuhudi ucha Mungu, au asifa asufa minasifa au minasufa. Hebu twende nami inshallah tupate kidogo faida hapa. Ni kathuratil aqwalu, kauli zimekuwa nyingi. Sawa sawa, kauli zinakuwa nyingi sana. Fi ishtiqaqi tasawufi, katika namna ya mapasuko ya maana mbalimbali za tasawufu, mapasuko yake sio ismu ambayo ni jamid, ni ismun sawa ambayo ni tashaqaq mushtaq, jina linalopasuka minasufa au minasifa jina linalopasuka katika sifa au uvaaji wa sufi. Twende katika aujuhil ma'an, aina mbalimbali. Faminhum man qala, kuna waliyesema miongoni. Faminhum, miongoni man qala, kuna aliyesema mina sufa, tasawuf inatoka katika sufa, ule uvaaji wa sufi. Lakini tangia hapo mtu anavaa sufi ili iwe nini? Tadhallal, lakini pia na takwa ndani yake katika malbasu asufi. Nakumbuka kuna hadithi moja katika miongoni mwa ahadithi nabawi, Bwana Mtume anasema katika riwaya al-Imamu al-Baihaqi, bara'atun min al-kibri, mtu kujitakasa na kiburi ni sifa hiyo katika miongoni mwa amradhi al-qalbi, gonjwa baya sana la kibri. Mtu akitaka kuwa salama ajitakase na kibri. Bara'atun min al-kibri, bara'atun min al-kibri labusu sufi, kitendo cha kuvaa sufi ni ishara na nubdha ya alama kwamba wewe unavaa sufi ili utibu gonjwa. Kwa ni miongoni mwa mawahibi ambazo watu wanazipita ili kutibu ndani. Naona kwa miongoni mwa matumizi ya elimu ya tasawufi kuna vazi maalum ukilivaa una tibu ndani, achilia mbali nini? Achilia mbali adhkari hizi ambazo pia zinaondosha magonjwa kama hayo na mengineyo. Sawa sawa. Ndio maana katika maana tunaiona hiyo, na maswahaba pamoja na Mtume wamevaa sana mavazi haya sawa sawa, ili kuondosha vibri na magonjwa mengine. Sema lau raaitana wa nahnu ma'a nabiyina waqad asabna samau la hasibta amma hasibta anna rihana rihu dhani. Ipo hadithi hiyo ya Imamu Abu Daudi Al-Imam Ibn Majah katika Lubsu Sufi. Sasa huko sitaki niingie sana. Lianna sufiya, kwa sababu sufi ma'allahi, huwa pamoja na Allah muda wote, kasufatil matruha, kama vile sufi iliyochambulika, sufi iliyochambulika ikawa tayari kwa ajili ya matumizi, liistihlamihi lillah, kwa ajili ya kuitumia mtu kwa nia yake ili afanye nini? Aondoshe kibri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum man qala, na kuna waliyesema innahu mina sifa, kwamba tasawufu ishtiqaki mapasuko yake ni kwenye sifa zilizo nzuri. Idh jumlatuhu ittisafu bil mahasini, na ilivyo jumla ya sifa ni mtu kusafika ama kusifika na tabia zilizo nzuri. Watarkul awsafi almadhmumati, na kuacha sifa zilizokuwa mbaya ambazo kwazo mtu atazisema kwa ubaya. Kinyume chake mtu akuseme kwa masifa mazuri au akuseme kwa mambo mazuri, ndio idh jumlatuhu ittisafu bil mahasini, idh kwamba hivyo jumlatu, jumla ya asifa ni ittisafu bil mahasin, sawa sawa, ni mtu kusifika na tabia zilizo nzuri, almahasin. Wa tarkul awsafi almadhmuma, na kuacha sifa zilizo nzuri. Kwa hiyo ni elimu, tasawufu ni elimu kama ambavyo tumesema, lakini leo tunasoma nini? Ishtiqaq, mapasuko mbalimbali. Wa minhum, na kuna waliyesema tasawufu ishtiqaq yake inakwenda minasafai, katika matakasiko. Minasafa, katika matakasiko, safian safai, matakasiko. Mtu katakasika na tabia zote mbaya. Hata qala Abul Fathi Albustiyu, amesemaje Abul Fathi Albustiyu rahimahullahu ta'ala? Tanaza'u nnasi fi sufi wakhtalafu, watu wamezozania, sawa, ni ipi hasa ishtiqaqi ya maana inayokusudiwa katika tasawufu. Mpaka leo kuna watu hawajui tasawufu ni kitu gani. Wadhannuhu alba'dhu mushtaqan min as-sufi, wengine wakadhania tasawufu ni jina ambalo limetoka katika mapasuko ya sufi, yani kule kuvaa sufi. Lakini leo hii ni maana tu kwamba hata yule anayevaa sufi pia anavaa sufi ili iwe nini? Sawa, aitengeneze nafsi yake, kwa maana ni njia katika ujuhi za matengenezo ya nafsi. Vaa sufi ili utengeneze nafsi yako. Wakati huo huna sufi, hizi adhkari hizi, sawa, na mengineyo mengineyo ambayo yanayatengeneza ndani. Walastu amnahu hadha alisma ghaira fata safa, na mimi anasema amnahu hadha alisma, sawa, amnahu, mimi sitosheki na ili jina kwamba ghaira fata safa, isipokuwa ni mtu aliyekuwa msafi tu. Ili jina ni mtu aliyokuwa, yeye anasema sitosheki na jina hili, isipokuwa ni maana ya mtu kuwa msafi na tabia nzuri. Fasufiyun hatta summiya sufi, mtu akawa msafi akaitwa sufi mpaka akaitwa sufiyin, kwa maana mtu aliyetakasika. Naona yeah. Naona Haya, nadhani wacha tutie nanga hapa, tuje tuondoke. Wa minhum man qala, na kuna waliyesema hivi na hivi na hivi, lakini lengo la somo hili ni kupata ile mpasuko wa ile jina limetokea wapi, mpaka watu wanapata tabu kutowajua masufi ni watu wa aina gani bwana. Na